Sasa tunakwenda kwenye bonyeza link, na leo tunabonyeza link kutokea pale Instagram kwenye ukurasa wa kwake Sheikh Shams Elmi.
Ndio.
Yeye anasema hivi, ukiwa mkweli na ukiwa mwaminifu watu watakuchukia.
Mhm. Mm. Mm.
Watu watakuchukia.
Mm.
Yaani ukiwa mkweli na ukiwa mwaminifu, yaani wewe jiandae, yaani jiandae kuchukiwa. Sasa tumsikilize. Hicho ni kichwa cha habari, lakini kuna mengi ameyazungumza.
Oh yeah.
Bonyeza linki, bonyeza linki.
Ukiwa na sifa hizo za uaminifu, ukweli na uaminifu, utapigwa vita na utaonekana ni mtu wa ajabu. Mimi nina maswali mengi yanaulizwa na Waislamu katika mitandao ya social media. Mengi. Shekhe, je, niache kazi? Shekhe, nifenyeje? Mmoja anauliza yeye ni dereva. Madereva wenzake wote wanaiba mafuta. Yeye haibi, akifika kule mafuta yake yako salama. Wengine sasa wanasema mbona fulani anapeleka mafuta sawa sawa, mbona nyinyi tu? Wamejitengeneza grupu, yani huyo hasaidiwi akiharibikiwa, anawekewa kila aina ya mitego, atereze, aanguke, ile sifa yake ianguke. Kwa nini? Kwa sababu mkweli mwaminifu. Mwingine yupo katika mashirika ya umma, hataki kupitisha marisiti na macheki ya uongo. Anasema kila siku anaandikiwa malalamiko kwa viongozi wake wa juu, anawakwaza, ana majivuno, haelewani na wenzake, kila siku anaitwa kuhojiwa, kila siku. Kwa nini? Kwa sababu lile genge ambalo limekaa la utapeli, yeye anapambana nalo, yeye ni mkweli na mwaminifu, lakini sasa ndo anaonekana muovu, anasemwa vibaya. Kwa sababu gani? Waliomzunguka wote ni watu ambao hawana sifa hizo. Kwa hiyo hali ipo katika jamii zetu, na mnafahamu hali iliyopo katika jamii. Ukiwa mkweli na mwaminifu, utapigwa vita na wale ambao wamekuzunguka wasiokuwa na sifa hizo, kwa sababu unawavua nguo, unawaaibisha, unawadhalilisha, unajionyesha kwamba wewe labda ni msafi sana, wao ni wachafu. Kwa ni lazima wakuchafue, ni lazima wakutoe katika ile track ulionayo na sifa ulizonazo, uchafuke kama wao. Hii ni hali mbaya ambayo imeenea katika jamii yetu.
Bonyeza linki, bonyeza linki.
Hmm.
Tumebonyeza.
Na unajua ubaya unakujaje? Haulindwi.
Haulindwi vipi?
You're not protected hata kwa yule ambaye unakuwa honest kwake. Wakati fulani anaweza hata akakusababishia hatari zaidi. Mimi what I wish kwenye maofisi yote haya, mataasisi, makampuni, kungekuwa na utaratibu wa kuweka zile boksi za nani zile
Maoni.
Za maoni
za maoni.
Mbona zipo?
zipo, hamna.
Sio kote baby, sio ofisi zote, sio ofisi zote,
Asilimia kubwa. Mhm.
Ila kwa asilimia 90
sio ofisi zote.
Kwa asilimia zote hizi zipo.
na yani kama 99 taasisi yani zipo hizo
Unataka kusema nini Rita?
Naomba
boxes,
Mhm.
niwahakikishie zipo, nakubali, lakini sio zote.
Mhm. Sawa.
ndio yani kwenye 1%.
Kwa sababu gani? Yule mkweli kwa ajili ya kupata usalama wake sasa, at least anaandika huko, anaeleza, alafu kwa sababu hata mimi naweza nikatoka, wewe ndio bosi wangu, siamini kama nitakuwa salama, nikakueleza kweli yote. Kwa hiyo nabaki nakufa na ukweli wangu. That's a problem. Kwa sababu Sheikh Shams alichokisema 100% it's right. Mimi naweza nikaujua ukweli, lakini nikaja nikakwambia naanzia wapi kwanza kukueleza? I can't, kwa sababu najua kwanza hapo na wale walivyo wengi.
Anavyonyosha kidole, yani kama hapa ndo mkosefu, yani kama ndo mkosaji, eti na walivyo wengi.
Sio wewe. Yaani walivyo wengi.
Ha.
Hawa walivyo wengi. Nakuwaje salama? Na mimi nataka kibarua changu. Basi ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo na wewe pia ni
Nitaacha wakupige.
Kwa hiyo na wewe mwisho wa siku na unaamua kuingia kwenye
unaongopa. Ndio.
Umeelewa?
genge la wezi.
Siingii nao. Lakini sasa naamua nijitenge, huko mbele ya safari Mungu mwenyewe atakuja kutoa njia, lakini siwezi nikakubali mimi kujitoa kafara kwa sababu na mimi nataka ugali hapa. Wanaweza wakanizidi wale. Kwa hiyo I'm just watching. Kama anavyosema le Chabuka ama Chabuka basi I'm watching you guys, na mimi I'm
Sipendi hizo gestures zako hizo. I'm watching you
Na wewe you are watching
watching you
guys.
you.
guys.
Ndio, uendelee kutupima nayo.
Una lipi la kusema Nyota?
Hatari kabisa. Ukweli ni ukweli hata kama kila mmoja ataona huo ni uongo.
Yeah.
Waga iko hivyo.
Yes.
Na mara nyingi huyu mkweli, kama ambavyo akasema shekhe, mara nyingi ukiwa unasema ukweli, ukiwa unafanya vitu vya ukweli, hautapendwa. Ni rahisi sana kuweza kupotea kama usipokuwa na ulinzi thabiti. Lakini hata ukipotea, jina lako litazidi kuishi.
Unapotea kwa haki.
Tuna mifano mingi mikubwa ambayo tunaishi nayo. Ukiangalia labda katika dini zetu, ukimwangalia mtume, ukimwangalia upande wa pili Kristo, hata baada ya kupotea waliendelea kuishi. Ukweli ni ukweli. Na kuna ukweli ambao ndani yake ni una uongo, lakini ndio ukweli. Mfano, ukweli ni kwamba hauwezi kujenga kwa hela ya mshahara.
Huo ni ukweli.
Na waliojenga
Ndio nakwambia ukweli ni kwamba hauwezi kujenga kwa hela ya mshahara.
wewe sasa,
Mimi najua kwamba mshahara hautoshi, lakini usema huwezi
Huo ndio ukweli.
wewe sasa, yani yeye kwa yeye hawezi.
kujenga kwa mshahara, hela ya mshahara.
Lakini kuna watu wamejenga kwa pesa za mshahara.
Kwa hela mshahara wao wapo.
Nionyeshe nani?
Na kupeleka kwenye kijiji cha waliojenga kwa pesa mshahara. Yaani sio mmoja.
Kwani mshahara ni nini maana yake?
Sio mmoja.
Sio mmoja, wapo watu wamejenga kwa pesa mshahara.
Kuna siri sana nyuma yake hapo.
Huyu anawaza mshahara labda ni hapa tu East Africa Radio.
Sio East Africa Radio.
Mwenzako labda, mwenzako ana mshahara hapa East Africa Radio, ana mshahara sijui wapi, ana mshahara wapi,
Sio East Africa Radio.
Nakwambiaje?
then
Aha.
Achana na hao.
akichanganya
Sasa huyo
Sasa achana na hao.
anajenga
Nakwambiaje, achana na huyo mwenye
mwenye multiple income.
matundu
mfululizo wa
Yes.
tundu mengi
mishahara mingi. Wapo watu wamejenga na wana mshahara sehemu moja tu na wamejenga.
Mshahara huo shilingi ngapi?
Lakini kajiongeza na kibiashara chake
Nakwambiaje? Sasa shilingi ngapi mimi siwezi kujua. Ndio maana nakwambia ni wewe nyota. Kwa sababu kuna mtu, kuna mama mmoja ni anasuka.
I say. Ndio.
Anasuka tu hizo nywele za mikono, ana saluni anasuka nyumbani kwake.
na kajenga.
Amejenga zake. Kwa Dar es Salaam hapa amejenga Bunju.
Huo ni mshahara.
Sasa mshahara ni mshahara si ni ujira ule ambao unalipwa baada ya kufanya kazi.
Unaopata
Analipwa baada ya kufanya kazi yake ya kusuka. Kwa pesa anayolipwa ndio ile ni mshahara wake.
Na posho?
Si unaelewa vizuri?
Kwanza juzi si yeye mwenyewe alikuwa mabibo sokoni.
Mshahara ni unadhani mshahara ni kima cha pesa? Mshahara sio kima cha pesa.
Posho.
Eh?
Posho.
Posho si inategemea sasa mazingira yale. Posho unaweza ukalipwa hata sasa hivi hapa, ambayo haipo katika mnini.
Sasa ndio hivyo sasa. It means kwamba yule anayesuka hapo hapo.
Sio posho, mshahara wake ule.
Hapo hapo.
Mshahara wake.
Ni anapata hela hapo hapo.
Wewe kwanza usilikuwa mahakama ya ndizi juzi
Ni mshahara wake. Mshahara
Kwamba
ukamhoji yule mama.
sio mwisho wa mwezi.
mshahara ule.
Sasa ni nini?
Sasa yule mama anafanya biashara pale sokoni kajenga nyumba
Ni nini sasa?
Mshahara
ngapi na anasomesha na watoto.
Ngoja tulie.
ni mshahara ni kipato cha hela yako yote, si ndio? Plus kukata matumizi. Si ndio? Na mara nyingi waga ni tunahesabu baada ya muda fulani.
Baada ya muda gani?
Mfano labda siku 15, siku 30.
Ni wewe sasa umeamua kuhesabu siku 15. Mwingine anahesabu hata dakika. Anakuta mshahara wake.
Hapo hapa ni kitanda, ndanda.
Habari ndio hiyo.
Ndugu yangu,
Baba wanajenga.
Tunatofautiana.
Kama wewe huwezi kujenga kwa mshahara hutojenga. Kaa hapo kwa kutulia ujenge kwa posho.
Si kuna mashahidi hapa? Si kuna mashahidi hapa?
Wapo watu wamejenga kwa mishahara.
Utatuambia na wewe pia ambaye unayetusikiliza hapo.
Wapo watu wamejenga.
Ukweli ni kwamba ndio huu hapa naopingwa hapa, lakini ukweli ni kwamba
Hamna huo uongo.
huo ndio ukweli.
Ukweli huu sio ukweli ukweli.
Wewe usijipe moyo kwa sababu umeshindwa kujenga kwa mshahara.
Ukweli huu sio ukweli ukweli.
Usijipe moyo.
Wapo wanaojenga kwa mishahara mtu kaje.
Endelea bwana.
Haya, mimi niseme kitu kimoja kwenye hili.
Ndio.
Haijalishi utachukua kiasi gani, utatengwa kiasi gani, lakini ukiwa mkweli kuna amani fulani hivi unaipata wewe mwenyewe moyoni mwako, kwa sababu watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Ndio maana unaona mtu mkweli na mwaminifu anachukiwa.
Hawajapenda.
Yaani wewe kuwa mkweli, mwambie tu mtu ukweli, achukie asichukie, lakini hautopata ile dhambi ya uongo na unafiki, kwa sababu unafiki huanzia kwenye uongo. Mtu anasema labda nikimwambia Rita hajapendeza atakasirika. Mwambie, mwache akasirike, lakini kuliko kumwambia oh, Rita you look awesome, kumbe ni kichekesho.
Kabionce.
Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Ni bora umpe ukweli wake kwamba bwana, shoga leo mwangu umepuyanga.
Haki ya nani?
Akasirike asikasirike, shauri za, lakini wewe umesema ukweli, kuliko ile kumwambia mtu afu moyoni mwako unasema jamani, ila lakini ile ni mbaya sana. Unayeteseka ni wewe, sio yule ambaye umempa sifa za uongo. Hata kwenye mazingira ya kazi, wacha wakuchukie. Jamani, kazini hapa sisi sio ndugu. Wewe Nyota sio ndugu yangu, Rita sio ndugu yangu.
Washindani sisi.
Sijui unaelewa vizuri? Sisi ni washindani.
Wafanya biashara.
Sijui unaelewa vizuri?
Sio wafanya biashara ndio.
Sasa mimi kuwa mkweli, Nyota akinichukia sio shida zangu. Rita akinichukia sio shida zangu. Kwa sababu nikiwa muongo, nikiwa mkweli, ipo siku tutaachana na uende tukutana hapa kwa vipindi tofauti tofauti. Sasa hiari ni yako. Wewe tengeneza mazingira kwa Rita, unabomoa mazingira kwa bosi wako.
Liwalo na liwe. Msikilizaji karibu.
Bonyeza linki, bonyeza linki.
Kupitia
Tunasoma ujumbe, tunapokea na
Tupokee na simu.
ujumbe mfupi wa maandishi ambao ni 0683802966 unaweza ukatutumia hapa.
simu.
Kuna huyu
Kabla hujasoma, naomba niwatajie namba ya kupiga simu.
ndio.
Nambari yetu ya kupiga msikilizaji ni 0653231352. Leta maneno.
Anakwambia hilo ni kweli kabisa, maana huko kwetu bwana kuna vijana wanaendesha pikipiki wamelewa sana, lakini ukiwaambia ukweli kwamba umelewa mada, anakuchukia.
Mbona amada?
Usipompanda.
Amada umelewa.
Aha, huyu anaitwa Mshaya kutokea pale Bukoba.
Okay, asante sana Mshaya.
Kuna wanasema kwamba Kiukweli EastAfricaRadio mnanikosha sana, hasa kipindi cha Pilika Pilika. Huo ucheshi wenu, elimu ni mujarabu sana. Pamoja sana huyu kutokea 90.1 Bukoba. Anasema sikumbuki mara ya mwisho ni lini kukubaliana kauli moja. Kwa nini tukubaliane?
Ili iwe nini?
Ili kitokee nini?
Hapo sasa.
Mtata.
Huyu anaitwa Miraji Jafar, kijana mstaarabu kutokea pande za Kibata Singida.
Yaani.
Anasema habari za hapo studio. Da, leo mmenikumbusha mbali kweli.
Salama.
Siku hizi utongozaji hauna maadili tena, ni uongo uongo.